Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni neema nyingine tena Bwana Yesu ametupatia ya kupata maneno ya uzima ya kutusaidia tusonge mbele katika safari hii ya kustahili kuingia mbinguni. Sio tu sisi bali na watoto wetu, watu wa nyumba zetu, ndugu zetu na jamaa na majirani. Hapa naomba nishirikiane na wewe hili neno lilikuwa linajirudia moyoni mwangu kwamba nikumbushe mama wenzangu kutokana na matukio mbalimbali na mengine nikizungumza utaanza kukumbuka na utaelewa. Tusikubali kuachia watoto wetu wa kizazi hiki cha leo, tusiwakatie tamaa, tusiwaache hata tukiona nini, tusiwaache katika ulimwengu wa giza, ulimwengu wa uharibifu. Hebu tuombe. Takatifu Bwana Yesu uliye mwaminifu kuliko wanadamu tunavyoweza kuelezea uaminifu wako, tunasema asante kwa nafasi nyingine tena umetupatia tuweze kushirikiana maneno ya kupeana maarifa ya kiroho katika safari hii ya kustahili kwenda mbinguni, sio tu kwa ajili yetu bali kwa ajili ya watoto wetu, kwa ajili ya waliotuzunguka, ili ikifika wakati ule Bwana tusijikute tuko kwenye hatia. Ukifika wakati ule Bwana uangalie, wasema kwa kweli mlitimiza yale niliyowaagiza mtimize. Ndipo utaweza Bwana ukafanya uamuzi sawa sawa na mapenzi yako na kutupa neema ya kuingia malangoni. Baba, namkabidhi anayesikiliza, na najikabidhi mimi na vifaa vyote vinavyotumika mahali hapa kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Bwana, vifunikwe vikalindwe, neno hili likatoke sawasawa na wewe ambavyo umedhamiria, sio kwa akili zangu za kibinadamu. Ninaomba yote haya kwa njia ya Kristo Bwana wetu, nikiomba na kushukuru. Amina. Mpendwa wangu, kuna vitu kadhaa kadhaa niliviona muda sio mrefu sana vikasababisha huwa nikionaga vitu wanaanzaga kutafakari, naanza kujadiliana tu rohoni, alafu nakuwa napata maneno fulani, na wakati mwingine nasukumwa kwamba ili neno shirikiana na kina mama wenzako. Kuna wakati nilikuwa naangalia mkutano fulani, mkutano wa Injili huku nchi za huku za nje, huku kwetu Marekani, sio kwetu, yani huku nchi za nje tunazoishi. Mpendwa, niliangalia kitu nikawa mimi ninaona watoto, sisemi watoto wadogo sana, nazungumzia tena afadhali watoto wadogo, watoto waliofikia umri wa miaka 10 hivi, 10, 11 na kuendelea, kabla hawajawa vijana, yani watu wazima. Ukiangalia wale watoto kwenye ule mkutano, unamwona huyu mtoto yuko hapa kalazimishwa. Huyu mtoto yuko hapa lakini anaangalia, anasema yani huyu mtu naye anaongea nini? Huyu mtu anafanya nini? Usoni mwao unaona yani ile heshima ya Mungu, hofu ya Mungu, wengi wao imepungua, sio wote, wengi wao either imepungua au unaona kabisa haipo. Mtoto amekaa, wengine walikuwa wamekaa kwenye viti, wengine walikuwa wamekaa chini, maana walikuwa watu ni wengi, pamejaa. Mtoto kakalia mgongo. Yaani mtoto ule ukimwachia tu anakamata simu. Na kuna wachache wengine watu wazima, sio kwa nilikuwa na kwa nini wale niliwaona walikuwa wameshika simu, kwa sababu wale ni walikuwa wamekaa chumba cha chini. Yaani chumba cha chini unaangalia kwa screen. Na kule chini walikuwa ni wengi mno, wamefika sijui nadhani 700. Yote haya nasema kwa nini? Ikaja sauti ikaniambia, hawa wazazi wanatakiwa kufahamu kwamba watoto wao, mtoto wako, na mimi nilikuwa naambiwa, mtoto wako siku hizi za mwisho, mama yangu, dada yangu mpendwa, inawezekana wewe ni bibi mtu, wewe ni shangazi mtu, ni mama mtu, ni mama mdogo.
Usikubali. Inawezekana wewe ni kijana unanisikilizaga. Kuna vijana tunashauriana katika safari hizi, wanaita mama, mama, mama. Tunashauriana. Na mimi sikatai kulea. Ni neema. Ni neema. Kwa sababu wengi kwa kweli Mungu anawatoa mahali pamoja, anawapeleka sehemu nyingine katika safari yake. Nikaambiwa msikubali shetani na mfumo wa dunia hii aliyotengeneza ukawapokonya watoto. Mnaangalia hivi. Kupambana itabidi mpambane. Nilikisikia sauti hiyo ikiniambia kwa makini. Kupambana itabidi mpambane, sio mchezo. Kwa sababu na yeye shetani amewakamata watoto na vijana kiasi cha kutosha. Nikasema lakini sasa Bwana, hizi siku za mwisho na watoto walivyokuwa wabishi, walivyokuwa wagumu, walivyokuwa wajuaji. Kwanza watoto wanajua teknoloji kuliko hata walezi wengi. Nikarudia ile sauti inasema msikubali, msiache, kwa sababu wengi wenu mkizembea. Hiyo sauti ilikuwa inaniambia mimi nasikia, na mimi nakwambia wewe nilichoambiwa nishirikiane na wewe. Mkizembea, mkikubali kukata tamaa, hukumu itatungoja. Kumbuka wazo hili kwanza. Mama yangu, mama mwenzangu mpendwa au mama yangu, mwanadamu, mtoto wako wa kike na wa kiume, watoto wetu ni wanadamu. Mwisho wa siku wana maamuzi yao binafsi ya mwisho. Sasa usikate tamaa kwa kusema mtoto wangu huyu ameshakuwa mgumu, kwanza anisikii, kwanza angalia vitu anavyofanya. Wengi pale walileta shuhuda, wengine hawakuleta shuhuda, lakini pale watu walileta watoto, wengine walifunguliwa vijana, wengine walifunguliwa, wengine naamini Bwana aliendelea kuwafungua, kwa sababu ninaamini mtumishi wa Mungu pale alifanya kazi ya Mungu, na wale wanaoelewa tuliendelea kuomba. Mimi nakwambia hakuna kitu ambacho ninapenda kama kupata wanaita, nisitumie lugha ya mjini nikamkosea Mungu, kupata tenda. Nikiona opportunity, nikiona nafasi, wasaa, fursa ya kuombea mtoto wa mtu mwingine, watoto wa mtu mwingine, naivalia hiyo nafasi vizuri sana. Naivalia buti vizuri kabisa. Mpendwa, watoto wetu. Watoto wetu ni wewe mama au mzazi au kaka mtu au dada mtu unaelea, saidia kulea. Wewe nenda step kwa step. Mwenye haki ataishi kwa imani. Imani ni kuamini vitu ambavyo bado havijaonekana. Neno la Mungu limetuambia kwenye nini? Waebrania 11. Usiangalie unachokiona. Ah, huyu nimeshamwambia mara nyingi asikii. Nimeshamwambia mara nyingi kwanza mpaka hata ukimhubiria anakasirika. Ukipata nafasi ya unahitaji kuokoka, unamwambia, unajua unahitaji Yesu. Unajua unamhitaji Roho wa Mungu. Unajua Bwana anatenda, Bwana anaponya, Bwana anafungua. Ninakwambia kitu ambacho mimi ninakiona kinafanya kazi. Usikatishe tamaa, kwa sababu sababu za watoto kufungwa ni kadhaa. Ila usichoke. Mtoto kwanza kumbuka, anzia alivyotungwa yeye. Uzayo wako alitungwa kwenye mazingira, mimba ilitungwa kwenye mazingira gani? Anzia hapo, pakutubia tubia. Kama unajua historia, tubu. Kuanzia mtoto anatungwa, mimba yake inavyotungwa, anavyozaliwa, anavyolelewa. Ni ndani nje ya ndoa. Ni mahusiano aliendaje hapo akazaliwa. Anzia hapo. Ukimaliza, unatubu, unatakasa. Unatubu, unatakasa. Unatubu, unatakasa ni spiritual warfare. Hichi sio kitu cha wiki mbili. Sio kitu cha wiki moja. Unaweza ukapata neema, ukafunga. Kuna watu wana neema. Akifunga kavu siku kadhaa anazoongozwa, pap, Mungu anajibu. Wapo. Lakini kwa wengine ambao tunamtegemea Mungu katika mambo fulani fulani, mpendwa wangu, anzia mwanzo. Mtoto anafungwa katika mazingira mimba yake ilivyotungwa. Mtoto anafungwa kwenye jina. Wakati watu hatuna maarifa ya rohoni, wengi wetu tumefanyaje? Kizaa mtoto unafanyaje? Si unauliza wazazi, huyu ni mwite nani?
Au mme wako, kuna wengine mtoto wa kwanza sijui ni jina linaitwa kwa baba kwanza, kutokana na mila yenu au mila ulikoolewa. Mnapewa majina ya mabibi na mababu mnaita. Haya, nenda step ya pili. Mtoto yeye alivyozaliwa, kama uliruhusu akafanyiwa yale mambo ya kawaida yale, kachinjua ng'ombe, kachinjua mbuzi, kakabidhiwa vitu kama hivyo, weka pembeni. Wakati anakuwa alikuwa anaendelea kuchinjiwa, kila mkienda kutembea sherehe zinachinjwa mbuzi, inachinjwa nini, kuna maneno yanatamkwa pale. Hii sio tu kuchinja mle nyama, kuna maneno yanatamkwa. Hiyo umeachia pembeni. Haya, weka pembeni. Hasa mtoto anavyokuwa, hujapata bado maarifa ya kiroho, hukuanza mapema kuanza kuomba na afunguliwe, kumfungua. Ndicho maana walezi tunatakiwa tujue maarifa ya kiroho. Mambo haya ya kisomi, kushikilia usomi. Unajua kuna watu wamesoma sana. Yaani hivi, kuna watu nawaita wako wastaarabu, wanaita sophisticated kizungu. Wastaarabu wasema hayo mambo bwana, nyie kila kitu mnaweka mambo ya kiroho. Kila kitu mna idealize. Kila kitu ni mambo ya kichawi tu. Hapana. Sio kila kitu kichawi. Mengine ni mazingira, mengine ni malezi, kukosa maarifa, mengine ni psychology, mengine ni biology. Fine. Ukilisha mtoto kwa mfano junk food, mpatie mtoto mapipipipi ya kibao ya mengi, tabia yake atakuwa hatulii. Ile sukari ni sumu by the way, kama hujui. Kama unalisha mtoto wako masoda, sukari nyeupe, effect utaziona, matokeo yake utayaona. Ulishi mtoto wako vyakula hivi vya vilivyokuzwa asilia, unampa vya maboksi tu na makopo na viweka kwenye microwave, athara yake utaiona ya kimwili na ya kiroho. Huo ndio kweli halisi. Mtoto wako ni McDonald tu, athara yake utaiona. Lakini hiyo sio topic ya leo. Topic ya leo ni watoto tusiwakatie tamaa, tukawaache. Jamani, niliona shuhuda hapo. Kuna mtoto binti, familia ni nzuri, yaani familia, ukiwaona familia ukiona hivi, hutajua anapitia changamoto. Mtoto wao wa kike, mtoto mrembo, mtoto yule anasumbuliwa na roho ya mauti, mtoto yule anatafuta kujiua. Nililia machozi, nililia machozi kiasi kwamba lazima ukikuwa kuna changamoto kama hiyo na mjashikana mikono vizuri, mpambane hichi kitu, na katika sababu zote, kuna sababu za kimwili na za kiroho. Ndoa lazima kutakuwa na mvutano wa hali ya juu. Mpendwa wewe, tamka kila siku. Mimi napendaga kutamka, sikuzaa mtoto akawa kuni ya jehanamu. Ninakataa kwa jina la Yesu. Tamka hivyo. Wewe kama ni kaka mtu, dada mtu, sema wadogo zangu wa kuzaliwa wawe kuni ya jehanamu. Wewe ni bibi mtu, wajukuu zangu hawakuzaliwa, kwa sababu wajukuu zako ni uzao wako. Uzao wako wangu hautakuwa sio kuni za jehanamu. Ninazungumzia hizo sababu zote hizo source. Kwa nini watoto kizazi hiki unakuta ni ngumu hata kumpeleka kanisani. Anaenda kwa sababu kalazimishwa. Anaenda kwa sababu hataki kelele za mzazi au adhabu ya mzazi. Kumpenda Mungu kwa ajili ya wao wenyewe ni changamoto. Kwa nini? Mama, ninazungumza kutoka moyoni leo. Mpendwa, ukitaka majibu yako yasikilizwe, ukitaka, mimi wanasemaga Mungu angalau ageuze uso wake akuangalie upande wako ukiwa unaomba. Kila unachotaka ndani ya mtoto wako, mtoto unaomlea, mdogo wako, mjukuu wako, kijaze ndani yako. Mjaze Yesu. Mpende Yesu. Yaani mpende Yesu sio kwa faida tunazozipata kwake. Tumpende Yesu kwa sababu anastahili. Tumpende Yesu kwa sababu ametupenda kwanza yeye. Alituona wakati hatustahili hata kuangaliwa. Akafa msalabani, akatuokoa. Tumpende Yesu, tumwambie Bwana, mpaka hapa uliponifikisha, hata usiponitendea kitu kingine tena, mimi nitakuita wewe bado ni mweza. Wewe ni Mungu, ni mwenyezi, unastahili. Nitakuabudu. Uwe na siku zako kadhaa kwenye wiki, unamsifu tu Bwana.
Yaani unamsifu tu Bwana, unamwadhimisha Bwana, unamuinua, unamheshimu. Mpende kwanza Yesu. Je, swali langu takuuliza, ili uombe na Mungu akusikie, umepokea wokovu sawa sawa? Sawa sana Matendo ya Mitume 2:38. Ninaamini umepokea wokovu kwa sababu wengi wanaosikiliza mafundisho yetu wameokoka, wengi wao. Kama hujaokoka mpendwa, tafadhali video iko hapo chini, pause hii message, fungua hiyo video, okoka leo. Pili, tafuta kibali na Mungu. Kibali na Mungu nakitafutaje? Fuata neno la Mungu kwanza. Tafuta kama hujabatizwa kwa jina la Yesu, batizwa, acha sababu. Batizwa, hujui kama una leo au una kesho. Tafuta mtumishi wa Mungu wa kweli anayebatiza kwa jina la Yesu. Hujui utabatizwa wapi? Tutumie message, tutakuunganisha. Na nitakuwa na kuombea kwa sababu mpendwa, sio wote wanaounganishwa wanaenda kubatizwa hivyo ujue. Shetani ana mchezo. Anajua jinsi ya kuzuia watu. Kisha batizwa. Tunza utakatifu, jaa neno la Mungu. Watumishi wa Mungu sio hii channel tu peke yake, wako wengi wanaofundisha injili kwa kweli kabisa na roho na kweli wapo. Ukihitaji tutakuelekeza. Ina maana ukiishi kwa njia hiyo, maombi yako yanasikilizwa. Halafu unajichunga mawazo yako mpendwa, chunga mawazo. Shetani na maisha, saa nyingine sio shetani, ni maisha tu yanatupitishia vitu mbalimbali. Tunashawishika, tunakwazwa, tunajaribiwa. Chunga mawazo yako. Kuwa mtu wa maombi muda mwingi, kuwa mtu wa kutubu muda mwingi. Na unapoombea hao watoto vijana, usiombe kama vile eti una pressure. Mungu, mbona umeona nimefunga kavu ngapi? Nimeomba hivi. Eti unamlazimisha Mungu akujibu kwa plani na timetable ulionayoona wewe. Atajibu anavyoona yeye. Wewe omba, mengine mwachie Bwana. Omba ukiwa na imani. Nimeomba leo jioni, nimeomba leo na nimeanza na watoto wa wengine. Kesho yani saa inayofuata ya kuomba unashukuru. Saa inayofuata wewe unasifu tu, unamshukuru kwa ajili atakayoyatenda. Kesho yake utaona, ujue ukianza kumwombea mtu yoyote yule, mkubwa mdogo, utaona changamoto zinazidi kumfuata. Kesho yake ukiona changamoto unashukuru Mungu. Usilalamike, usinungunike, usishtuke. Ndio safari ya mtu kufunguliwa. Mwambie Bwana, ninashukuru kwa maana na hilo uliliona linakuja. Mvushe na hapa, msaidie. Watoto wetu na vijana wetu tunatakiwa tuwaombee toba muda wote tunapoomba mpendwa. Hujui mwingine unakaa naye ndani, anakuja shule unamuona, anaenda shule unamuona, anafanya homework unamuona, hujui mawazo yake, hujui anachofanya akiwa shule na anachosema na anachowaza. Omba toba kwa niaba yake. Na wale ulioko nao ndani wakalishe chini, kama kwao kwenye umri ambao bado wanakusikiliza. Fundisha mtoto kuomba. Fundisha mtoto maana ya wokovu. Ongoza mtoto sala ya toba. Maliza hizi hatua nilizokuambia zitimie. Mtoto wako akifikia umri wa kubatizwa, mchungaji wako amesema anaruhusiwa kubatizwa, abatizwe na mueleze kwa nini. Mfundishe yote nao hayo hizo hatua ninazokuelekeza. Alafu fundisha mtoto wako kuomba. Mfundishe mtoto wako kumpenda Kristo. Mfundishe mtoto wako kuna jehanamu na kuna mbinguni. Mzazi unayesema au mjukuu unayesema mwanangu mdogo nitamtisha bwana, oh, hivyo vitu bwana, no, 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 no. Watapata na nini? Watapata nightmares, watapata ndoto mbaya, watapata woga, wataogopa. Utahukumiwa, utaulizwa maswali magumu sana. Yaani ngoja nikwambie tu ukweli, kitu ambacho mimi niliambiwa mwenyewe. Mwambie. Watoto wa siku hizi wanajua mambo mazito kuliko sisi watu wazima, kama hujui. Ai, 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 ai. Mpendwa, ukianzia hizo hatua basic foundation, tengeneza msingi. Kama wewe mwenzangu, kuna wamama watu wazima kwenye grupu yetu, kuna watu wazima kabisa, watoto wako wengine ni wakubwa, basi mama una kazi ya kusugua tu magoti. Wewe ni maombi tu, ila ukiongea nao kwenye simu na kuombea uokolewe, sijakukatia tamaa, na kuombea ufunguliwe, Na kuombea Bwana kuonekanie, usiingie jehanamu, uingie mbinguni. Usichoke, usichoke. Tengeneza huo msingi. Tunaongea kama, yani leo tunaongea kama rafiki. Naongea kutoka moyoni kama rafiki. Mpendwa, pamoja na kuwafundisha misingi ya wokovu, kuwafundisha utakatifu, ukawafundisha kuomba, ukawafundisha kujaa neno, na unasoma nao neno, unawafundisha neno kila nafasi unayopata. Mpendwa wangu, usidharau nafasi ya sadaka. Unawatolea sadaka mara ngapi? Unatolea sadaka ya kiasi gani? Usidharau sadaka. Sadaka, kuna mtumishi wa Mungu alikuwa anafundisha somo zuri sana lina la madhabahu, ulitafute, liko shuhuda ya kweli. Shuhuda za kweli. Shuhuda za kweli. Madhabahu inatengua madhabahu. Maombi yanatengua maombi. Sadaka inatengua sadaka. Haijalishi ni sadaka zilitolewa kiasi gani, mtoto wako apitie hizo shida anazopitia. Wengi hawaamini hivi vitu. Wewe acha usiamini, endelea. Ila kuna kitu kilifanyika kumuunganisha mtoto wako na Mungu wa ile madhabahu ambayo anaitumikia. Kuna madhabahu watoto wetu wanazitumikia ambao hawamfuati Kristo. Unajua sadaka iliyotolewa sio lazima mtu alienda akachinja mbuzi au kuku au ng'ombe. Na kwa wengi wetu wa Afrika ilishachinjwa huko zamani. Ukaunganishwa wewe na uzao wako mpaka vitukuu. Sasa ukiendelea kuwa sophisticated utakuja kushangaa wajukuu itakavyokuwa changamoto. Lakini ukipata maarifa ya kiroho ni kuanza kuomba, unajitenganisha navyo. Madhabahu inawezekana sio pesa au mnyama aliyechinjwa. Madhabahu ni mwili ule unajitoa kama sadaka. Unajitoaje sadaka? Biblia inasema tuitoe miili yetu kama dhabihu iliyo safi, takatifu, iliyokubalika na Mungu. Sasa si ni kufunga, ni kuomba? Mpendwa, hata ukifunga huwezi masaa 12, una sababu zako. Basi funga masaa yale ambayo una neema. Na mimi nasema ni afadhali ufunge kuliko kutokufunga. Kwa sababu inatakiwa ufunge bila kunywa maji, bila kula. Masaa 12 kama ni maombi ya muda mrefu, au masaa 24, 24. Lakini kama bado hujapata hiyo neema, usikate tamaa. Utaacha kuomba. Si afadhali Yesu akukute unapambana? Afadhali, yani unajua Bwana Yesu ndio mwenye neema ya kusaidia watu. Huyu ataingia mbinguni, huyu hajatimiza. Ninakuelekeza neno la usikate tamaa kwa pale ulipo. Mimi najua watu ambao bado hawajapata neema ya kupokea uponyaji 100%, anakunywa dawa asubuhi, mchana, jioni. Bado huyu atapata mafundisho, atapata shuhuda, atapata watumishi wa Mungu wa kumsaidia aombe. Kuna siku atapokea uponyaji wake. Kwa hiyo ninasema kujitoa dhabihu. Sisi Wakristo tunafunga, kuomba, maombi ya kuomba, kusifu, kuabudu, sadaka. Unaweza ukajitoa sadaka ya pesa. Huna sadaka ya pesa, jitoe kuombea watu basi. Jitoe kufanya kazi kanisani, safisha, kuwa shemasi. Jitoe kushare mafundisho ya kweli. Jitoe kumfuatilia mtu taratibu aje kwa Yesu. Sasa huyo ambaye amefungwa, mtoto na kijana, nguo anazovaa na nguo sisi tunazovaa, ukivaa za kitakatifu, ukubali kuonekana wewe uko mshamba mshamba, umejitoa mwili wako dhabihu iliyo safi. Sasa yeye kijana na binti, mwili wake, macho yake anatumia kufanya nini? Masikio yake anatumia kufanya nini? Mwili wake anavaaje? Muda wake anautumia kufanya nini? Masikio, nimerudia masikio, mnirehemu. Akili yake, anajitoa mwili wake dhabihu kwenye madhabahu isiyomtumikia Bwana. Amejiungamanisha na madhabahu zile. Unamtoaje kule? Umeona hichi ni kitu nimeshasema sio cha wiki moja, cha wiki mbili. Sio cha wiki moja, wiki mbili. Unang'oa kitu kuanzia kwenye mizizi. Mti ambao umechimba mizizi mpaka chini. Unaanza kuing'oa.
Unadhania ni effort ya umesukuma tu hivi mara mbili mara moja, au umepiga shoka mara mbili mara moja, au umechimba, au iwe mizizi unachimba unachimbua. Jifunge mkanda. Usiwe na haraka, usiwe na nini? Pupa, sijui anaita pupa. Usikose subira. Nimepata neno sahihi. Usikose subira. Usikose subira. Unang'oa watu kwenye pingu na jela za shetani. Omba. We mwambie shetani. Wewe jiambie we mwenyewe. Mengine tusimshtaki shetani sana. Mengine ni sisi tu wenyewe. Tulichelewa tu kufundisha, tulichelewa kuomba, tulichelewa kufanya maombi ya vita. Wengine ni wagumu hata kutoa sadaka. Yaani la, tamueleza nini kutoa sadaka? Ana filosofia yake kuhusu sadaka. Hajapata maarifa ya sadaka, anajua sadaka unatajirisha mchungaji. Hajui kwamba kuna sadaka inatolewa madhabahu fulani na madhabahu fulani. Kuna madhabahu zinazoleta majibu na zisizoleta majibu. Kuna madhabahu za level na level, viwango na viwango. Uliyefungwa kwenye vitu vizito, unaenda kwa madhabahu ya mchungaji ambaye zile vita sio vya level yake. Kuna tushasikia shuhuda, kuna wachungaji anaingia kuombea mtu, anapigwa ndani ya nyumba. Sio mchezo. Anapigwa, yani undugu ndani, mke, watoto, ni vita ndani ya nyumba. Nisianze kuongea vitu vingine vizito vya kiroho. Na ila niko hapa naongea na wewe, ninakuhakikishia ushuhuda ni mimi mwenyewe. Bwana anajibu, Bwana anatenda. Bwana anajibu na Bwana anatenda. Muamini, chukua hatua kwa hatua. Barabara, njia utakayopita sio njia atakayopita mwingine. Majibu utakayoyapata kutoka kwa Bwana sio njia atakayopitia mtu mwingine. Sikia shuhuda za watu. Ukimaliza kushikia shuhuda za watu, muamini Mungu, tembea. Tembea kwa changamoto yote unayopitia na mtoto wako, kijana wako, binti yako, wewe mwenyewe, afya yako. Tembea. Hakikisha tu njia unayotembea ni njia sahihi, njia nyembamba iendayo uzimani. Kutumia neno la Mungu. Ina maana kwazo hubebi, hasira na mtu hubebi, utasemwa sana, utadhihakiwa sana. Samehe, achia. Mimi Bwana huwa ananisaidia sana neno moja, ananiambiaga, kumbuka nilikwambiaje? Wengine hao unaokuwa una deal nao hawana roho wa Mungu. Kuna watu unakuwa una deal nao kwenye mambo mbalimbali, kazini, majirani, ndugu, jamaa, vivi na hivi, hawana roho wa Mungu. Utachuma dhambi bure. Narudi kutubu. Mpendwa wangu, ninakupa moyo kwamba hii safari ya watoto wetu kufunguliwa, tusikubali kuachia shetani eti anaburuza watoto wetu. Sisi tunaangalia tunasema tufanyeje sasa, hawasikii watoto wa siku hizi wame. Mpendwa, pambana taratibu, pambana. Watoto wako unawapenda, wapende sana, wapende. Wanapohitaji msaada, kama una uwezo wa kuwasaidia, wasaidie, washauri, wategemeze, wafundishe, wasifu wanapofanya kazi nzuri, wanapoenda mwenendo mwema, wanapojituma, wape moyo, waambie ukweli, usiwadanganye, usiwapake mgongo wa chupa. Sijui anasema Kiswahili hicho kiliko sasa. Usiwape sifa za uongo. Ukifanya vyema wasifu, ila endelea kuwangoa. Yaani vile vitu unavyoviona ni sisi watu wa mambo ya afya tunasema ni dalili za ugonjwa. Ina maana pale ndio unaangalia dalili ni hii. Roho linalosababisha mtoto wangu anakuwa hivi na hivi. Roho zinavyosababisha binti yangu anakuwa hivi na hivi. Roho we na kungoa na kufunga katika jina Yesu. Kumbuka nilivyokuambia jinsi ya kuishi. Uwe una mamlaka ya ukikemea pepo, pepo kweli linasema hapa tumeambiwa tuondoke sasa. Hapo hata hajiulizi, anafunga mizigo anaondoka. Kwa sababu ya maisha ulioishi, unatunza roho yako, unatunza nafsi yako, unatunza mawazo yako, unatunza maneno yako. Wewe ni mtu wa kutubu. Ombea watoto wako. Hizi ni siku za mwisho. Shetani amejikita vizuri sana. Na cha zaidi, mtoto ambaye ameokoka, wewe mama ambaye una neema, mtoto wako ameokoka anamtumikia Mungu, fundisha mtoto wako unyenyekevu. Na wewe mama ambaye umeokoka na Mungu anakujibu. Bwana alinionya neno moja siku moja, na huwa linajirudia. Akiona anataka tu mawazo yanaelekea huko, ananiambia nilikwambia nini? Wakina mama wote tuwe wazito sana kuhukumu watoto wa wenzetu, kuhukumu wazazi wenzetu.
Mpendwa, hujui safari ya watu waliopita, hujui walikotoka, hujui chanzo cha mateso yao, hujui chanzo cha watoto wao kufungwa, hujui wanakopita, na hujui wanamlilia Mungu vipi usiku wakiomba, mchana wakiomba, hujui. Tubu kama ulishafanya hivyo, tubu. Tubu. Mimi nilishaonywa zamani sana, niliambiwa nikikushirikisha kitu cha mtu cha kiroho, ukaenda ukakitoa nje kama story, unamwambia tu mtu kama tu gumzo, hata kama naongea na mume wangu huyu kwa njia ya gumzo, sio kwamba tunaomba. Manake mengi sana mi Bwana ananiambia ili unaliweza, beba omba. Mchezo kuisha hapo, nimemaliza. Sio kwenda kuongea ongea ovyo nje. Sasa kama ulishaongea, tubu. Tubu. Adhabu yake ni nzito sana. Kuna adhabu hapa duniani na naamini kuna adhabu siku ya mwisho. Hivyo mama, nimeongea mengi, mama mwenzangu, mzazi mwenzangu, binti wa Yesu, kijana. Kuna vijana ambao bado wanalea watoto wadogo. Kuna vijana na mabinti ambao wanalea wadogo zao. Mpendwa, zingatia haya. Tumeambiwa na hatuna sababu ya kukiuka. Tusikubali kuachia shetani na mfumo wa dunia wa siku hizi za leo zikachukua watoto wetu kuwapeleka jehanamu, na tunaangalia hivi. Ni afadhali Bwana Yesu aje akikuta malaika wako awe ameandika notes za kutosha. Huyu mara kadhaa kwa siku anaombeaga watoto wa watu na watoto wake. Huyu alishafunga maombi, alishaongea maombi ya kufunga kwa ajili ya watoto wengine tu. Huyu alishafunga kwa ajili ya huyu hawa watoto wake, alishatoa sadaka mara kadhaa. Pendwa, nimeongea mengi, nisizidi kuongea mengi. Bwana Yesu akubariki, ninakuombea. Kila anayesikiliza ujumbe huu wa hii channel ya Jesus Reigns Restoration Ministry ni huwa nawaombea. Bwana anajua unakopita, anajua ulikotoka na unakoenda. Na sijaona vita ambayo Bwana Yesu ameishindwa bado. Sijaiona, haijatokea. Ubarikiwe. Ukihitaji ratiba ya kujisomea Biblia, ukihitaji mashauri, tafadhali karibu kwenye link hapo chini, na tutazidi kuombeana, na Bwana Yesu akubariki sana. Amina.